صلى الإله العظيم على المصطفى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa usalli wa usallim ala almabu'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi alakramin wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Marhaban bikum ikhwani at-talaba, ahibai ahbab اللغة العربية في هذا اللقاء من اللقاءات الطيبة التي نستمتع بمعرفة اللغة العربية، لغة القرآن، لغة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. واليوم بإذن الله نأخذ الوحدة السادسة، وفي الوحدة السادسة نتكلم عن وسائل المواصلات. Karibuni sana ndugu zetu wapenzi wa lugha ya Kiarabu katika vikao vyetu ambavyo ni vizuri, vikao ambavyo tunazidi kunufaika kujifunza lugha ya Kiarabu. Na leo insha Allah tuko katika fungu au kifungu cha sita ambako tutazungumzia unwani ya wasailu almuwasalat. Wasailu almuwasalat inamaanisha njia za usafiri, vifaa au nyenzo ambazo tunatumia katika usafiri. Kwa haraka inafahamika ya kwamba indana wasail almuwasalat alkubra, tuko na njia ambazo ni za usafiri ambazo ni alkubra, ambazo ni takriban arbaa am thalatha. Tuko na njia za usafiri ambazo kubwa ambazo ni tatu au nne, ikimaanisha tuko na wasail albarri, tuko na njia ambazo ni za albari, na hapa ni katika kusherehesha hii unwani ya wasail almuwasalat. Tukieleza katika wasail almuwasalat tunakuta tuko na wasail almuwasalat, tuko na takriban wasail almuwasalat ambazo ni thalatha alkubra. Ya kwanza tuko na wasail albarri, wasail albarri ambazo ni njia za usafiri ambazo ni za nchi kavu za albarri. Na hizi wasail albarri zinagawanyika katika aina kuu mbili. Tuko na asayarat, kisha tuko na alqitarat. Alqitarat hizi ni njia za usafiri kubwa ambazo ni za nchi kavu. Kisha tuko na wasail almuwasalat ambazo ni za albahari, njia za usafiri ambazo ni za bahari ambazo zinafahamika kama asufun wa albakhirat, njia ambazo ni za baharini. Tuko na meli na vifaa vyote ambavyo vinatumika katika baharini. Kisha tuko na wasail aljawiya, wasail aljaw, hii ilikuwa ni wasail albahar, wasail albahar. Kwa hiyo mwanafunzi, tunataka ufahamu ya kwamba wasail almuwasalat, njia ambazo ni za usafiri ambazo ni za kawaida ambazo tunazitumia, tunatumia njia ambazo ni tatu. Tuko na njia ambazo ni za nchi kavu, tuko na njia ambazo ni za baharini, na tuko na njia ambazo ni za anga. Taib, ambazo ni za anga. Kwa hiyo hii inafahamika kama ni road, hapa kunafahamika kama ni marine system, na hapa kunafahamika kama airways system. Tuko na njia ambayo ni ya bara, njia ambayo ni ya nchi kavu, tuna njia ambazo ni za baharini, kisha tuna njia ambazo ni za angani. Kwa hiyo katika kitabu chetu utaona kuna unwani ameiandika fupi ambaye amesema at-ta'iratu asra'u min al-qitar, at-ta'iratu asra'u min al-qitar, akiwa anamaanisha kwamba ndege inakwenda spidi, ndege inakwenda haraka min al-qitar, kuliko Gari moshi au kuliko train. Kwa hiyo hii ni unwan ambayo baada ya kuifahamu itatupeleka moja kwa moja katika masail atalia. Na masaili yenyewe tumesema tahta unwan wasail almuwasalat indana khams faqarat, indana khams faqarat, tuko na vipengele ambavyo ni vitano. Kipengele cha kwanza ni alhiwar. Kipengele cha kwanza ni alhiwar. Alhiwar ambayo inamaanisha conversation. Alhiwar ambayo inamaanisha conversation, mazungumzo. Alhiwar ambayo inamaanisha mazungumzo. Na katika mazungumzo walahu arba'atu anasir, na katika mazungumzo tuko na sehemu nne. Sehemu ya kwanza fil matar, tukiwa tuko airport, tukiwa katika airport, katika uwanja wa ndege. Kisha tuko na sehemu nyingine ambako ni maasaiq, tukiwa ndani ya gari pamoja na dereva. Thumma fi at-tariq, tukiwa barabarani tunatembea, kuna mambo ambayo tutayaona barabarani, maybe tutaweza kuona msongamano wa magari, kisha tuweze kufahamu ni sababu ipi ambayo imesababisha kupatikane msongamano wa magari. Kisha baada hapo tutakuja katika fi tariq au fi shari, katika barabara yenyewe tuweze kuona ni sehemu ipi ambako kumetokea tatizo katika hizo njia ambazo tutakuwa tunatumia. Kisha mwisho, baada ya hii ambayo ni alfaqratul ula, katika alfaqratul ula baada ya kusoma ma fil matar, ma yataallaqu bisaiq, ma yataallaqu bitariq, ma yataallaqu bishari', thumma kisha mas'ala tataallaqu bitadribi alfahm walisti'ab, the kiwango ambacho mtu ameweza kufahamu. Hapa ni sehemu ambako tutakuja kuangalia ni how much you have understood, ni kiwango kipi ambacho utakuwa umefahamu yale ambayo tumeyasoma. Kwa hiyo tabi mai ayuha talib allabib, twende pamoja ewe mwanafunzi ambaye unapenda hili somo. Tutaanza na sehemu ambako ni fil matar, ambako ni airport au katika uwanja wa ndege. Katika uwanja wa ndege tutampata Salim. Salim ambaye atakuwa anampokea baba yake, akimwambia ahlan wa sahlan ya walidi hamdan lillahi ala salamatik. Na alwalid atamjibu atamwambia hal tantadhiru alhafilata am narkabu sayarata alujra? Kisha atamwambia ma hadhihi alhaqaib alkathira, nahtaju ila araba. Salim atamwambia alhafilatu muzdahima jidda walhaqaib kathira, alafdal an narkaba sayarata alujra, alafdal an narkaba sayarata alujra. Kwa Salim anaanza kusema kumwona baba yake, anamwambia ahlan wa sahlan, karibu sana. Ahlan ay ji'ta ahlan, wajadtana ahlan, umetukuta sisi ni watu ambao tunafaa kukupokea. Wa nazalta sahlan, na umeshuka katika sehemu ambako ni nyepesi, hautapata dhiki. Hiyo ndio maana ahlan wa sahlan. Kwa hiyo neno ahlan wa sahlan, hizi maulama wanasema ni hal mansub li fi'li mahdhuf, kuna kitendo ambacho kimeondolewa ambao wanasema ji'ta ahlan wa nazalta sahlan, ji'ta ahlan wa nazalta sahlan. Ji'ta ahlan, umekuja ukiwa ni mtu ambaye unafaa tukupokee. Wanazalta sahlan, na umefikia katika sehemu ambayo ni nyepesi, ambayo hakuna dhiki na hakuna usumbufu. Ya walidi, ewe mzazi wangu. Hamdan lillahi ala salamatik. Na hamdan pia hii ni mafuulu mutlaq, ni mafuulu mutlaq. Na kwa watu ambao wanafuatilia darasa zetu ni kwamba katika durus ambazo zimepita tulizungumzia masala ya mafuul mutlaq. Kwa hiyo ukisema hamdan lillahi ala salamatika, maanahu nahmadullaha hamdan, nahmadullaha hamdan, tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ala salamatika. Kisha.
Anamuona baba yake yuko na bagi nyingi sana, mizigo mingi amebeba. Anamwambia ma hadhihi alhaqaib alkathira, mbona hizi bagi ni nyingi? Ma hadhihi alhaqaib alkathira, mbona hizi bagi umekuja nazo ni nyingi? Nahtaju ila araba, haiwezekani tukazibeba wenyewe. Nahtaju ila araba, tunahitaji tuwe na wheelbarrow au tunahitaji tuwe na mkokoteni wa kuweza kubebea hizo bagi. Tunahitaji tuwe na mkokoteni ambao tunaweza kubebea hizo bagi. Alwalid, baba anamwambia Salim ambaye ni mwanaye, hal nantadhiru alhafila, je, tungoje basi ambayo ni ya hapa katika uwanja wa ndege? Yani katika viwanja vya ndege huwa kuna mabasi ambayo yanabeba abiria ambao wameshukia hapo kwenda katika maeneo ambayo yamepointiwa, katika maeneo ambayo yamepointiwa. Kwa hiyo mwanafunzi, tunataraji katika maeneo ambayo unaishi kunapatikana uwanja wa ndege. Sisi hapa ambapo tupo kuna viwanja vya ndege, mfano kuna viwanja vya ndege, tuko na Kenyatta Airways, tuko na Moi International Airways. Kwa hiyo katika vile viwanja huwa kuna mabasi ambayo yanabeba abiria kuwapeleka katika maeneo ambayo yamehusishwa kwamba basi litafika hapo. Lakini katika kupanda basi huwa kuna baadhi ya matatizo ambayo yapo. Kwa sababu gani? Abiria wanakuwa ni wengi ambao wanahitaji kupanda basi hilo. Pili, hiyo mizigo ambayo unakuwa nayo huwa iko na limit, huwa iko na kiwango maalum. Bagi zikiwa ni nyingi, huwa kuna namna ambavyo unazuiwa katika kubeba hizo mabagi katika basi hilo. Kwa hiyo baba anamwambia hal nantadhiru alhafilata, je, tungoje hiyo basi, am narkab sayarata alujra, au tunaweza kukodisha gari yetu wenyewe. Tunaweza kukodisha gari binafsi ambao tukapanda kama taksi. Salim anamwambia baba yake alhafilatu muzdahimatun jidda, alhafilatu muzdahimatun jidda, basi liko na msongamano mkubwa sana, basi liko na msongamano mkubwa kiasi kwamba hatutoweza kupanda hilo basi, bali alafdal walhaqaib kathiratun, na bagi ni nyingi sana. Alafdal ni bora, napendelea, it's better ni bora zaidi, an narkaba sayarat alujra, we can hire a taxi. Ni vizuri tukaweza kuchukua taxi, itakuwa ni yetu na sisi tumepanda peke yetu, na mizigo yetu itaweza kubebwa mpaka nyumbani. Hadha alhiwar, haya mazungumzo kama ambavyo mmeyatazama bado yanaonyesha kwamba Salim pamoja na baba yake wako airport na bado hawajachukua maamuzi rasmi ambayo yako wazi. Bado wanafikiria, je, twende na basi au twende na taxi? Lakini tukitoka hapo katika hii unwani ambayo fil matar tunakuwa tumeimaliza, tunakuja maasaiq. Tukija katika maasaiq tunakuta pamoja na driver, pamoja na dereva wa taxi. Salim lisaiq, Salim anamwambia dereva wa taxi, nuridu an nadhhaba ila madinati arrihab min fadlik, tunataka kwenda katika madinati Rihab, katika mji wa Rihab, madinati Rihab ambayo inapatikana katika mji ambao ni wa Misri. Nuridu an nadhhaba ila madinati Rihab, tunataka kwenda katika mji wa Rihab. Kwa hiyo na wewe mwanafunzi, fi lmakan alladhi taish hunaka mudun mukhtalifa, hunaka mudun mukhtalifa. Kwa hiyo fa ikhtarna madinat Rihab mathalan, lakin litafhama almawdu', yawezekana ukajua kwamba hata wewe kwako kuna miji ambayo unaweza ukachukua taxi ukaenda katika mji huo. Min fadlik ina ni lugha mzuri, lughatul adab, ambayo ni ya kumwambia mtu ambaye unataka akutumikie au akuhudumie. Asaiq anamwambia hasanan, hasanan, hakuna neno, it's fine, good, tafadhal, karibuni, karibuni muingie katika gari. Salim, kamil ujratu, kami al ujratu, hii gari ni shingapi? Kamil ujratu, tunalipa shingapi katika kupanda hii taxi? Asaiq, driver, dereva wa taxi anamwambia fi sayarati, katika gari langu hili adadun, Addad indama nasilu sayahsib alujra. Kuna mtu ambaye ni accountant. Fi sayarati addad, katika gari yangu kuna accountant, na huyu accountant ndiye ambaye atakuja kutuambia ni bei kiasi gani ambayo tumetumia. Na hii nukta ya addad, mwanafunzi mpendwa, naomba uifahamu ya kwamba there is a different way, kuna njia tofauti ya kuwa na addad. Kuna yawezekana gari imewekewa system, ile system ambayo ina count miles, ina count distance, inahesabu distance ambayo umetembea. Kwa hiyo ikiwa distance ambayo umechukua inahitaji kulipa kama ni shilingi 200, tayari mashini itasema kwamba hapa ambapo tumefika panahitaji ulipe shilingi 200. Kama distance inahitaji shilingi mathalan ni 1000 au mathalan tuseme ni dola 100, dola 50, dola 20, hiyo mashini yenyewe itakuwa imejiset na itakwambia kwamba hapa tumefika distance ya kulipa dola 50 au dola 30 au dola 100. Kwa hiyo hiyo ndio maana addad. Na pia mumkin an yakuna hadha al-addad shakhs maalum, inawezekana huyo addad an yakuna shakhsan maaluman, ni mtu maalum ambaye anafanya kazi ya kuhesabu hizo distance na kuweza kukwambia unafaa ulipe shingapi. Salim anamwambia driver, hasanan, vizuri, irfa mai alhaqaib fawqa sayarati, irfa mai, nisaidie katika kubeba bagi hizo, nisaidie katika kubeba bagi hizo. Kwa hiyo anakusaidia katika kubeba hizo bag na ziweze kuwekwa juu ya gari. Ina maana hiyo gari itakuwa iko na carrier ambayo inaweza kubeba hizo bag. Kwa hiyo mpaka hapa tutakuwa tumemaliza al-unsur athani ambayo inaitwa ma'asaiq, inaitwa ma'asaiq. Hiyo inahusiana na hali ambayo Salim na baba yake wakiwa pamoja na driver. Tunaenda katika al-unsur athalith, katika nukta nyingine ambayo ni athalith, nukta thalith ambayo inazungumzia fi tariq, hali ambayo imetokea wakati watu wako barabarani. La shak ayuha talib taarif anna ahwal at-turuq wash-shawari' takhtalif, hali za barabara zinatofautiana. Kuna muda unaingia mjini unafika barabarani na inakuwa hakuna msongamano wa magari, na kuna muda unafika na kunakuwa na msongamano wa magari. Kwa hiyo nuridu an nara fi kitabina hadha, tutaka kuangalia katika kitabu hiki, je, kulikuwa na msongamano wa magari au hakukuwa na msongamano wa magari? Alwalid yaqul, mzazi anasema, ma hadha ya Salim, Salim nini hii? Ma hadha ya Salim, nini hii Salim? Ashari'u muzdahimun jidda, ashari' muzdahimun jidda, barabara iko na msongamano mkubwa sana. Bisayarati alkhasa, kwa magari binafsi, tunaziita kwa kizungu private cars, eh? Magari binafsi, pia wasayarati alujra, na magari ambayo ni ya kupanda, PSV, magari ambayo ni ya kuhudumia watu katika public vehicle service, hiyo ndo PSV. Kwa hiyo kuna magari ambayo ni ya kuhudumia watu. Kisha akasema walhafilati, na pia mabasi makubwa ambayo ni ya kubeba watu wengi na mizigo. Wa arabati naqli, na pia kuko na wheelbarrows, kuko na mikokoteni ambayo ni ya kubeba mizigo. Kisha akasema wadarajati, na pia kuko na darajati. Darajati zinagawanyika katika aina mbili, kuna darajati alhawaiya na kuna darajati annariya. Ndo aina mbili za darajati ambazo tunaziita motorbike na bicycle. Motorbike, magari ambayo ni ya au ni pikipiki ambazo ziko na engine au baiskeli ambazo za kawaida. Hiyo ndio wadarajat. Kisha akasema walmushatu yamshuna ala tariq, walmushatu yamshuna ala tariqi, na watu ambao wanatembea, yamshuna ala tariqi, ambao wanatembea katika barabara, yamshuna ala tariqi, ambao wanatembea katika barabara.
Salimu anamwambia baba yake, undhuru ya abi, undhuru ya abi, tazama ewe baba yangu, hadha hadithun ala tariq, hadha hadithun ala tariq, hii ni ajali ambayo imetokea barabarani. Hadha hadithun ala tariq, hii ni ajali ambayo imetokea barabarani. Huwa sababu lizdiham, na lazima itakuwa chanzo chake au sababu yake imetokana na msongamano wa magari. Huwa sababu alizdiham, imetokana na msongamano wa magari. Sasa baada ya kwamba baba ametazama mazingira barabara, Salim akaona ajali ambayo imetokea barabarani. Huyu driver ambaye yuko na experience na barabara lazima aongee, aweze kuwafahamisha kuko hali gani. Asaiq, yule driver anawambia, naam, hadha hadithun waqaa mundhu 15 daqiqa. Naam, ndiyo, hadha hadithun, hii ni accident, hii ni ajali ambayo ni hadathat, ambayo imetokea mundhu 15 daqiqata, tangu dakika 15 zilizopita. Salim anamwambia alhamdulillah, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi. Wasalna ila albayt, tumefika nyumbani. Min fadlik, tafadhali irkan ala jambi, paki gari kando. Irkan ala jamb, maana gari ipaki kando. Akamwambia anzil ma'i alhaqaiba min fadlik, nisaidie katika kuteremsha hizo bag, kwa sababu mwanzo tumeona Salim na baba yake walipoingia katika taxi kuna bagi ambazo zimewekwa juu ya taxi kwenye karia. Sasa hivi wamefika nyumbani, wanahitaji kuteremsha mizigo hiyo. Ndio Salim anamwambia driver kwamba anzil ma'i, anzil ma'i, teremsha hizo bagi pamoja na mimi, min fadlik. Kama tulivyosema kwamba lafdhi ya min fadlika inaitwa ni lughatul adab katika hiwar, ni lughatul adab katika hiwar. Wakati unazungumza na mtu, hata kama umemwajiri unamwambia min fadlik, hata kama ni mdogo unamwambia min fadlik, hata kama ni mkubwa unamwambia min fadlik. Hiyo ni lugha ya adab katika kuzungumza. Sasa baada ya kwamba wamefika nyumbani na mizigo imeteremsha nyumbani, inabidi watu watoke waende kutembea. Salim pamoja na baba yake watoke waende kutembea. Hiyo inaitwa nukta ya fishari. Hiyo ni nukta inaitwa fishari, kwa sababu fi tariq tumeona nukta ya izdihamat lisayarati walhafilat. Hapa sasa fishari, hapa ni matembezi, matembezi baina ya Salim pamoja na baba yake. Alwalid yaqul, mzazi baba anasema, aina almasjidi ya Salim, aina almasjidu ya Salim, msikiti uko wapi ewe Salim? Hal huwa qaribun min huna, je, msikiti uko hapa karibu? Hal huwa qaribun min huna, je, msikiti uko hapa karibu? Salim anasema naam, naam. Kwenye kitabu chako na wewe ukitazama utaona amesema naam. Sir fi hadha shari, tutembee katika njia hii. Wa inda attaqatu, na tukifika katika sehemu ambako kuna kona kona, ittajih ila alyamin, elekea katika mkono wa kulia. Satajidu almasjida ila shimal, utakuta msikiti huko upande wako ambao ni wa kushoto. Bijanibi asaidalia, kando ya kituo cha kuuza madawa ambayo saidalia tunafahamu kama ni pharmacy au chemist. Kwa hiyo tumeona barabara ambavyo imechorwa. Tukijaribu kuichora, inawezekana tukashirikiana katika kuichora kwamba hii ndiyo njia tunatembea, hadha huwa shari. Tukifika katika shari, kuna sehemu ambako kuna ataqatu, kuna sehemu ambako kuna ataqatu, kuna barabara ambazo zimepishana. Sasa indama naati ila taqatu, tukija katika barabara ambazo zimepishana, anasema ittajih ila yamini, kwanza elekea katika upande wako ambao ni wa kulia. Ittajihi ila yamin, elekea katika upande ambao ni wa kulia. Satajidu almasjida, utaupata msikiti.
Sasa iftaridhi ya kwamba hadha huwa almasjid, hadha huwa almasjid, satajid almasjid. Na ukikuta huo msikiti utaukuta upande gani? Amesema ila shimali, utaukuta msikiti wako uko katika upande ambao ni wa kushoto, upande ambao ni wa kushoto. Kwa hiyo msikiti inabidi uwe upande gani? Msikiti inabidi uwe upande huu, ila shimali, katika upande ambao ni wa kushoto. Na hapo kushoto kuna nini? Bijanibi as-saidaliya, bijanibi as-saidaliya. Hapa kutakuwa kuko na duka ambalo linauza madawa. Fahadha masjid wa hadhihi as-saidaliya, sehemu ambayo ni ya as-saidaliya, sehemu ambako kunauzwa madawa. Haya, sasa baada ya hapa sahibu kitabu anatuambia ya kwamba ada walidu Salim min almasjid, mzazi wake Salim alirudi kutoka msikitini. Watanawala alghadaa maa Salim wa usratihi, wakaweza kula chakula maa Salim, pamoja na Salim, wa usratihi, pamoja na familia ya Salim. Wajalasu yashrabuna shaya, na wakakaa wakinywa chai. Wayatahaddathuna, na huku wakiwa wanazungumza mazungumzo ya kawaida ya kimaisha. Sasa haya mazungumzo ambayo wamezungumza, tunataka kuyatazama wamezungumza kuhusu nini. Wakaanza kuzungumza. Alwalid anamwambia mata sanazuru madinata al-Aqsur wa madinata Uswana, lini tutatembea mji wa Aqsur na mji wa Uswana? Tumeona kuna mji wa kwanza ambao unaitwa Madinatu Rihab, kisha tumeona mji mwingine ambao sasa hivi umetajwa ambao ni Madinatul Aqsur. Madinatul Aqsur ni mji, na pia kuna Madinatu Uswan ambao ni mji mwingine. Kwa hiyo mata sanazur, lini tutatembea katika miji hiyo, mji wa Aqsur na mji wa Uswan? Salim akasema ghadan insha Allah, ghadan insha Allah saufa ahjizu tadhakira safar bitaira, kesho nitaenda kukata tiketi za safari kutumia ndege. Ghadan insha Allah, kesho biidhnillah, saufa ahjizu tadhakira as-safari bitaira, nitaandaa tadhakira safar ambazo ni tiketi za safari bitaira, kwa kutumia ndege. Kwa hiyo kwanza tumejifunza neno ghadan ambao ni kesho. Thaniyan tumejifunza uslub wa mtu ambaye ni Muislam. Almuslimu indama yukhattit lilmustaqbal, Muislamu akiweka takhtiti ya mustakbal anafaa tumie neno insha Allah. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala akitaka. Na kama ambavyo amezungumza Musa alayhi salam, Musa alayhi salam alimwambia Khadir kwamba satajiduni insha Allahu sabira, satajiduni insha Allahu sabira wala a'si laka amra. Kwa hiyo ni uslub wa Muislam, anafaa kizungumza atumie neno insha Allah. Lakini kitu kingine ambacho tunafaa kujifunza, another things that we have learned through this sentence ni kusema ahjiz. Ahjiz, ahjiz ina maana kukata ticket. Kumbuka kwa nini neno alhajz likatumika kwa maana ya kukata ticket? Kwa sababu alhajz katika lugha al-arabia, neno alhajz bilugha al-arabia, neno alhajz linakuja liiddati maani. Alhajz inakuja bimaana alhajru, tuna alhajzu, tunakuja alman'u, tunakuja bimaana alhajbu. Taib, hizi zote ni maana ambazo zinaendana pamoja na neno alhajzu. Alhajzu kwa maana ya kukata tiketi. Wakati unakata tiketi, kwa nini ikaitwa alhajz? Kwa sababu hiyo tiketi ambayo umekata, hiyo tiketi ambayo umekata inakuwa inahusiana pamoja na seat ambayo utakuja kukaa. Kwa Hiyo usipokata tiketi kupitia namba ya siti hiyo, ina maana atakuja mtu mwingine atakuta hiyo tiketi iko free au hiyo siti iko free, atakata tiketi na yeye ataweza kukaa sehemu ambako ungekaa wewe. Kwa hiyo baada ma tahjiz, baada ya kukata hiyo tiketi, ina maana hiyo nafasi haitatumiwa na mtu mwingine na itahesabiwa ni yako. Kwa hiyo saufa yattafiqu almaana alhajzu maa alhajru maa alman'u maa alhajbi, bal qad yashtariku almaana maa lafdhi alhukmi bimaana alhukmi au alhakmi. Alhakmi bimaana alman'i walhajzi, zote zina maana ya kuzuia, bimaana kuzuia. Kwa hiyo ayuha talibu labib, nataraji maneno kama haya utakuwa umeandika na utakuwa umeyafahamu kulingana na tulivyoyaeleza. Utakuwa umeyafahamu kulingana tulivyoyaeleza. Sasa baada ya kusema maneno hayo kwamba ghadan lisafar, alwalidi akamwambia limadha nusafiru bitaira yumkin an nusafira bilqitar, kwa nini tusafiri pamoja na ndege? Yumkin an nusafira bilqitar, tunaweza kusafiri kwa kutumia train, tunaweza kusafiri kwa kutumia train. Pointi ambayo sisi tunaipata hapa ni pointi ya lugha ya kwamba mwanzo tulikuwa tujazungumza kuhusu train ndani ya hiwara. Tunapata faida nyingine ya kwamba baba yake Salim wakati ameshuka airport, la shaka amekuja na ndege. Sasa anataka kubadilisha means of transport, anataka kubadilisha means of transport aweze kupanda pia train. Yumkin an nusafira bilqitar. Salim akamwambia baba, at-ta'iratu asra'u min alqitari, at-ta'iratu asra'u min alqitari. Na hii jumla tumeipata mwanzo ambayo ni nukta inasema at-ta'iratu asra'u min alqitar, kwamba ndege inakwenda spidi, inakwenda haraka min alqitari, kuliko train. Alwalid akamwambia uridu an astamtia birihla, mimi nataka kuenjoy na trip. I want to enjoy my trip, nataka kuenjoy trip yangu. Nusafiri bilqitar, mimi ninavyoonelea naona tusafiri kwa kutumia alqitar, tusafiri kwa kutumia treni au almarkab anniliyu, au tutembee kwa kutumia vipando vinavyopatikana katika mto Nile. Almarkab annili ina maana mfano yawezekana kuna majahazi, yawezekana kuna boti ambazo zinapatikana katika mto Nile, au almarkab annili, au tusafiri kwa kutumia almarkabu nili, vipando ambavyo vinapatikana katika River Nile, katika River Nile. Na kwa sababu tunazungumza kuhusu mji wa Misri, mji wa Misri, River Nile imeingia mpaka katikati ya mji wa Misri. Kisha akasema wanaudu bitaira, lakini wakati tukirudi turudi na ndege. Na hapa tunapata point kwa sababu mtu ukiwa umesafiri, umetembea, umechoka, wakati wa kurudi unakuwa umechoka, hutaki pressure, hutaki stress, hutaki kusumbuka, ambako kwenye ukikompea baina ya ndege, train pamoja na vifaa vya kwenye maji, utaona ndege inakuleta haraka sana kufika nyumbani. Salimu akakubali kwa sababu anataka baba yake aweze kupata raha. Salimu akamwambia hasanan, nimekubali. Astati'u an ahjiza atadhakira bilhatif, ninaweza kununua tiketi kwa kutumia simu, naweza nikapiga. Hiyo inaitwa ni kukata tiketi online, unapiga simu alafu inakata tiketi. Na hii bilhatif ina maana mbili. Maana ya kwanza ni kwa kupiga simu alafu unawaambia nikatieni tiketi namba fulani namba fulani iwe katika sehemu fulani. Pia yawezekana moja kwa moja kwa njia ambayo ni ya kuandika, njia ambayo ni ya online, unaingia katika platform ambayo ni ya kukata tiketi yako ya train au kama ni ya ndege, unaweza kununua hizo tiketi ambazo unahitaji. Wanusafiru ghadan sabahan insha Allah, lakini safari yetu bado itafanyika kesho asubuhi insha Allah. Alwalid akamwambia saakhudhu alkutuba walmajallat, mimi nitachukua vitabu walmajallat pamoja na magazeti, jarida.
Unajua watu ambao wanajua raha ya safari huwa wanapenda kusafiri na vitabu au kununua vitabu wakiwa katika safari, kwa sababu ukiwa katika safari huwa ni muda ambao kuna furaha, na katika wakati ambao ni mzuri, ewe mwanafunzi ujue, ambao ni mzuri katika kusoma vitabu ni wakati ukiwa katika safari. Ni muda mzuri sana katika kusoma hivyo vitabu wal majallat na magazeti. Kisha kasema Salim akamwambia, wa ana saakhudhu kurata alqadam wa kurata almidrab, na mimi nitachukua kurata alqadam kisha wa kurata almidrab. Kurata almidrab ni mpira wowote ambao wakati unaucheza unatumia mti, unatumia nyundo, yani kuna mti ambao unatumia katika kupiga mpira huo, mfano kama basket. Mfano katika hizo mipira ambao unatumia ni mfano kama golf, mpira wa golf, wakati unacheza kwa mpira ambao ni wa golf, au kuna aina ya mpira unaitwa cricket, kuna aina ya sport ambayo inaitwa cricket. Hizo zote ni aina ya mipira ambayo inatumia almidrab. Naweza nikachora hapa aina ya mipira ambazo zinatumia almidrab. Nau'u kurata almidrab, nau'u kurata almidrab. Kuna aina ya kwanza ya mpira ambao midrab yake inakuwa iko hivi. Kuna aina nyingine ya mpira ambao midrab yake inakuwa iko hivi. Type. Hizi zote ni aina za mipira ambayo ni ya midrab. Kwa hiyo ukitumia mipira hii ndiyo inaingia katika musamma wa almidrab, lianna almidrab ism ala, lianna almidrab ismi ala, wa hadhihi alat, hadhihi alatu, hadhihi alatu. Sawa, hivi ni vifaa, vifaa. Kwa hiyo ukisema midrab ambayo ni midrab, hii inaitwa ni ismu ala, ismu ala, jina la kifaa. Midrab ni aina ya mipira kama hiyo ambayo inatumika katika kucheza. Salim anataka kuchukua mpira na baba anataka kuchukua vitabu na magazeti. Kisha azauja, mke naye anazungumza. Wala shaka anna hadhi zauja ni zaujat Salim, kwa sababu baba alikuwa amewatembelea. Anasema wa ana saufa uhdhiru at-ta'ama wal mashrubat, na mimi saufa uhdhiru at-ta'ama. Na hiyo inafahamika ya kwamba maadamu tumeshapata enjoy na safari, vitabu tumesoma, majarida tumeyasoma, mipira tumeweza kucheza, sasa kinachobaki ni kinachobaki ni kula na kunywa. Na ndio maana mke wa Salim akachukua jukumu la kwamba wa ana sauhdhiru at-ta'ama, sauhdhiru at-ta'ama. Sasa baada ya hapa kuna tamarin ambazo zinafuata, na hizi tamarin zinahitaji watu waweze kushiriki katika kuzijibu. Kwa hiyo tutashirikiana katika tamrina ya kwanza, inaitwa da alamata sah au alamata khata amama kulli ibaratin mimma yati, weka alama ya sawa au alama ya makosa katika ibara zifuatazo. Ibara ya kwanza inasema hadara walidu Salim min Britania, hadara walidu Salim min Britania. Je, haya maneno ni sahihi? Na kwa sababu ni vizuri tuweze kufanya ishara, sababu la baasa fi suali alawwal, tuweze kuona majibu yakoje. Wakati tunaanza hiwar, kuna maneno yanasema arada walidu Salim an yazura Misra liqada'i al-utla. Arada walidu Salimi an yazura Misra liqada'i al-utla fasafara bit-ta'ira, fasafara bit-ta'ira. Sasa anasema chini katika tamrina ya kwanza anasema hadara walidu Salim min Britania, amehudhuria mzazi wake Salim min Britania, kutoka Britain. Britain inafahamika kama Uingereza au United Kingdom, hiyo ndo Britania, United Kingdom, Britain au UK au UK, UK, UK. Hiyo ndio maana Britain's, Britain's ambayo inafahamika kama Britania, ndio Britain's. Kamwambia hadhara walid Salim min Britania, hal huwa sah am khata? Thaniyan, دفع سالم الأجرة للسائق عندما ركب. دفع سالم الأجرة للسائق عندما ركب، صح أم خطأ؟ ثالث، زار والد سالم مدينة الأقصر في أول يوم. زار والد سالم مدينة الأقصر في أول يوم، صح أم خطأ؟ الرابع، أسرة سالم لن تسافر إلى الأقصر وأسوان. Familia Salim haitaenda katika mji wa Uqsur na Uswan. Hal sah am khata? Alkhamis, undur, intadhara Salim wa waliduhu alhafilata amama almatar. Intadhara Salim wa waliduhu alhafilata amama almatar. Salim na mzazi wake walingoja basi mbele ya airport. Hal hadha sahih am khata? Sadis, hajaza Salim tadhakira safar bitaira. Salim alikata tiketi za kusafiri kutumia ndege. Hal hadha sah am khata? Hiyo ni katika tadribu alawwal. Tadribu thani, ikhtar aljawab sahih, chagua jibu ambalo ni sahih mimma baina alqausaini, katika yale maneno ambayo yamewekwa katika mabano. Maneno ambayo yamewekwa katika mabano. Sasa bil mithal tunasema sababu alizdiham. Maalesh talib, kalamu zetu kidogo zimekuwa na mgomo, tujajua sababu nini. Kasema sabab alizdiham, sababu alizdiham, sababu ya msongamano. Kisha akaweka maneno katika mabano, sababu alizdiham, kisha akaweka maneno katika mabano. Akauliza ya kwanza ni alhadithu, ni almushat au sayarat. Ya kwanza alhadith, almushat au sayarat. Chagua katika maneno alhadith, almushat au sayarat. Takhtar wahidan min baini hadhihi alkalimati thalath, iwe ni sehemu ya kutumia jibu sahihi. Kwa hiyo fa idha kana sababu alizdiham ni hadith, ضع السطر katika hadith. إذا كان السبب من المشاة تضع السطر في المشاة. إذا كان السبب سيارات تضع السطر تحت كلمة السيارات. Hiyo ndiyo namna ya kuchagua jawabu ambalo ni sahihi. Sehemu nyingine akasema satadhhabu al-usratu ila al-Uqsur wa Aswan bi at-ta'ira, al-qitar au al-markab an-nili. At-ta'ira, al-qitar au al-markab an-nili. Kwa hiyo utachagua moja ambayo ni sahihi. Athalith, zara walidu Salimi Misra. Zara walidu Salimi Misra lilamali, lidirasa, lisiyaha. Je, ameenda kwa ajili ya kazi? Ameenda huko kwa sababu ya kazi. Lidirasa, ameenda huko kwa sababu ya ilmu kusoma, au lisiyaha, au ameenda kwa sababu ya tours. Je, the reason of the father, a parent of Salim went to Misr. He went there for work, or he went there for study, or he went there for touring. Je, alienda huko kwa sababu ya kazi, alienda kwa sababu ya kusoma, au ameenda kwa sababu ya matembezi na utalii? Ameenda kwa sababu ya utalii. Wewe utachagua moja iwe ndiyo jibu sahihi. Arabi akasema yahtaju Salim ila araba. Salim anahitaji gari la kubebea mzigo, lakini hiyo gari ni ile ya kusukuma, kama mfano mkokoteni. Je, sababu ni ipi? Kwa nini Salim anataka araba? Kathratul haqaib, ni kwa sababu bagi ambazo yuko nazo ni nyingi. Izdihami shari, ni kwa sababu barabara iko na msongamano, au izdihami lhafila, au ni kwa sababu basi liko na abiria wengi. Ni sababu ipi imemfanya Salim aweze kuhitaji wheelbarrow, mkokoteni wa kubebea hizo bagi? Kathratul haqaib ni kwa sababu mizigo ni nyingi. Izdihami shari ni kwa sababu barabara iko na msongamano, Au izdihami alhafila, au ni kwa sababu basi ambayo wanataka kupanda au wangepanda ilikuwa iko na abiria wengi. Tayib. Khamis akasema baitu Salim qaribun min, nyumba ya Salim iko karibu na. Je, alhadith, accident, ajali, almatar, airport, uwanja wa ndege, almasjid, msikiti. Chagua moja ambayo ni sahihi. Sadis, sehemu nyingine, Salim dash fi madinati Rihab, Salim dash fi madinati Rihab, Salim fi madinati Rihab. Je, yaskunu, ya'malu, yantadhiru. Je, Salim dash fi madinati Rihab, yaskunu, ya'malu au yantadhiru. Kisha hiyo ndiyo tamrina ya pili. Tamrina rabi, tamrina athalith maalesh, ni ajib anil asilati alatiya nuqtan wa kitaba, jibu maswali yafuatayo kwa kuyaandika na kuyawekea nukta, kwa kuyaandika na kuyawekea nukta. Swali la kwanza, aina yaskunu Salimun wa usratuhu? Aina yaskunu Salimun wa usratuhu? Swali thani, kaifa hajaza Salim atadhakir ila al-Uqsur wa Uswan? Suali thalith, man sayusafir ila al-Uqsur wa Uswan? Man sayusafir ila al-Uqsur wa Uswan? Swali rabi, aina istaqbala Salim walidahu? Aina istaqbala Salim walidahu? Salim amempokea wapi mzazi wake? Sualu lkhamis, limadha rakiba Salim wa waliduhu sayarata alujra? Kwa nini Salim pamoja na mzazi wake walipanda gari ambayo ni ya taxi? Kwa nini walichukua gari ambayo ni ya taxi? Kwa nini hawakupanda basi ambazo zinapatikana airport? Swali la sita, limadha kana shari'u muzdahima? Limadha kana shari'u muzdahima? Kwa nini barabara ilikuwa na msongamano? Hadha huwa at-tamrin athalith. Amma at-tamrin ar-rabi' wa huwa at-tamrin al-akhir fi hadha al-maqta', sil baina al-majmu'ati alif wama yunasibuha min al-majmu'ati ba kama fi an-namudhaj. Unganisha baina ya group alif na baina ya group ba zile ambazo zimeendana. Unganisha baina ya sentensi ambayo katika majumua alif na ambayo katika majumua ba ambazo zinaendana. Alif wa ba. Upande wa alif amesema alhaqaibu kathira, alhafilatu muzdahima, aladdadu, at-ta'ira, min fadlika, aina almasjid. Upande wa ba akasema narkabu sayarata alujra, yahsubu alujrata, nahtaju ila araba, irkan ala jambi, israa min alqitari fi hadha alshari'. Unganisha katika hizo sentensi ni zipi ambazo zinaendana. Baada ya hapa tunaenda katika tamrin ambayo ni nukta ambayo ni ya thania, nukta thania, sababu hapa kuna baadhi ya tayib. Katika nukta ambazo tuko nazo pamoja kama tulivyoashiria katika ubao, tuko pamoja na nukta ambayo ni ya alistimaa. Nukta ambayo ni ya istimaa, hii ni nukta yako wewe mwanafunzi mwenyewe. Utakwenda katika nukta ya istimaa, utasoma alafu utaweza kujisikiza wewe mwenyewe. Kisha baada ya hapo kuna nukta ambayo ni ya alqiraa. Tuna nukta ambayo ni ya alqiraa, na hiyo nukta ya qiraa ni wewe mwanafunzi utasoma wewe mwenyewe. Utasoma nukta ambayo inahusiana na asayaratul jadida, kisha utakuja katika kuchagua maswali na kujibu. Kuna khututul hafilat stages au routes lines za mabasi. Kuna lines tofauti za mabasi ambazo utakuwa unatumia wakati unasafiri kutumia hizo mabasi. Mfano kuna rakmul hafila min ila, rakmul hafila ambayo ni 65 Zahra Madinat Nasir ila Abu Rish. Kuna rakmul hafila ambayo ni 81 Zahra Madinat Nasri ambayo ni Abu Wafia. Kisha hivyo hivyo mpaka chini utaona kuna rakmi ambayo ni ya 24 Ramsis kwenda katika kijiji sehemu ambayo inaitwa ni Alhayi Sadis. Kwa hiyo hizo ni wewe mwenyewe mwanafunzi utazisoma. Kisha kuna tahaduth, utapata mwenzako au mwenyewe utakuwa unafanya naye hiwar, utakuwa anazungumza na wewe ukiwa unajibu pamoja na yeye. Sehemu ambayo ni tutarakizi kidogo kwa muda wa dakika kama 5 tu ni sehemu ambapo panahusiana na atarakib al-lughawiya. Atarakib al-lughawiya, katika hizi atarakib al-lughawiya tumepata takriban nukta zifuatazo. Ya kwanza ni isnadu ad-dhamair, isnadu ad-dhamair ila fi'li al-amr katika atarakib al-lughawiya. Katika tarakib al-lughawiya ya kwanza ni isnad ad-dhamair ila fi'l madha? Ila fi'l al-amr. Isnad ad-dhamair ila fi'l al-amri, hiyo ndiyo nukta tarakizi hapo. Nasema iqra wa lahidh ad-dhamair fi'l amri, fi'l al-amri fi jumla. Unasema anta uktub, unasema ya Muhammad uktub wajibak. Anti uktubi, unasema ya Fatimatu uktubi wajibak. Na mifano ni kama hiyo. Kisha sehemu nyingine ambako unafaa urakiz ni kuhusiana na aljumlatul ismiya. Aljumlatu alismiya, urakiz katika aljumla alismiya. Na aljumla alismiya ni sentensi ambayo imeanza na jina au sentensi ambayo imejengeka min almubtada wal khabar. Mfano kama ukisema albaitu baidu na ukasema almadinatu qaribatun. Kwa hiyo albaitu baidu inaitwa ni aljumlatu alismiya, walmadrasatu qaribatun inaitwa ni aljumlatu alismiya. Ashari'u muzdahimun, alhafilatu muzdahimatun. Kwa hiyo huku upande wa kwanza anakupa amthila za aljumla ambayo ni ismiya ambayo katika sigha ambayo ni ya mudhakkar, na upande wa pili ni aljumla alismiya katika sigha ambayo ni ya almuannath. Baada hapo kuna nukta nyingine inaitwa dukhul laisa ala aljumlati alismiya. Dukhul laisa, dukhul laisa ala aljumlati alismiya, dukhul laisa ala aljumlati alismiya. Nataraji hii hata kama ni kwa mbali itaonekana na watu wataweza kuiona, waweza ukaizum vizuri waweze kuiona. Hapa tulikuwa tumetaja ni aljumlatu alismiya, na hapa tumetaja isnad ad-dhamair ila fi'l al-amri, ila fi'l al-amr. Kisha hapa ni dukhuli laisa ala aljumlati alismiya. Bilmithal, mfano kama sasa hivi umesema albaitu baidun, umesema albaitu baidun, ukasema albaitu baidun, sawa. Kisha ukasema sasa hivi ukaingiza laisa, ukaingiza laisa katika albaitu baid. Ima unaweza ukaweka laisa katikati au ukaweka laisa mwanzo, ukasema mathalan laisa albaitu baid. Asili bait hapa ilikuwa ni marfu ala annahu khabar almubtada. Albaitu ni mubtada na baid ilikuwa ni khabar ya mubtada. Sasa hivi ukiweka laisa, laisa ambayo ni fi'lu madhi naqis, hii albaitu inakuwa ni ismu laisa marfu na baidan inakuwa ni khabar laisa mansub. Unaona mabadiliko ambayo yametokea. Rakiza ala hadha ni muhimu sana na mifano ambayo inaendelea. Na nukta nyingine ambayo ni ya muhimu sana ni kuhusu ismu at-tafdhil. Ismu at-tafdhil, ismu tafdhil. Hizi zote zinatoka katika at-tarkib lughawiya. Ismu at-tafdhil, ismu at-tafdhil, ismu at-tafdhil ni kama neno akbaru, asgharu, A'dhamu, ashbahu, a'lamu, ashad. Hizo ndo zinaitwa ismu at-tafdhil. Akakupa mfano akasema, unasema as-sayyaratu kabiratun, lakini unasema alhafilatu akbaru min as-sayyarati. Kwa neno akbar ndio inaitwa ni ismu at-tafdhil. Akbar ndio ismu at-tafdhil. Akbar ndio ismu at-tafdhil, ndio ismu at-tafdhil. Hii kwa watu ambao wanasoma masomo ya skuli wanapata kitu zinaitwa superlative and comparative. Superlative and comparative hii iko katika upande ambao ni comparative. Kwa hiyo mpaka hapa tulipofika, nasema shukran, jazakumullahu khaira. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tukutane katika darasa jingine lijalo. Mlikuwa pamoja na Ustadh Abu Luqman Sharif Nasibu Abdallah, wa jazakumullahu khaira wa ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
قم وابتهل ويمم إلى الله، قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان، فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.